Asante sana. Sasa tujipange nje kwa ajili ya picha. Nyie kaeni hapa. Tunamshukuru Yesu kwa kutokula michango yetu. Tulikuwa tuna wasiwasi sana. Mungu akubariki kwa uaminifu wako. Uwe mwaminifu mpaka kufa na sitakupa taji la uzima. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mnaotuona hapa, kama alivyosema Big Daddy, sisi tunamuita Big Daddy, nyinyi mnamuita MC Luvanda. Sisi tunamuita Big Daddy kwa sababu mnapomuona Lubango hapa, kama sio huyu mwanamume aliyesimama hapo, msingemjua leo kama MC Lubango. Umeona eh? Au kama sio huyu mwanaume, msingetuona sisi tumependeza, tumevaa nguo za gharama, suti za gharama, kama sio huyu mwanaume. Sasa na sisi tunakusurprise. Studio tunampa na yeye kidogo hata ile hela kutoka hapa akaenda sheri kujaza mafuta impeleke kwake. Studio twende.
Kweli mmejua kuni surprise. Hamjawahi kunipa hela hata siku moja. Haya, ngoja fungu la 10 na wadai wote. Haya, ngoja tupige picha ya pamoja tafadhali. Asante. Sasa hawa pamoja na kwamba wako jinsi walivyo, lakini pia ni wafanyabiashara, na kuna wafanyabiashara wa Kichaga humu wanasema hawezi kuondoka hapa bila kujitambulisha. Sasa jamani, ndio ma MC wenyewe. Ngoja tuanze mmoja. Unasema tu jina, tena ile jina la Insta, usianze kutoa nasaha, sawa? Haya,
Naitwa MC Birubi.
Naitwa MC Stente Events, also professionally a banker.
Naitwa MC Sakina Events, naomba mkanipigie kura jamani, the most preferred female MC. Lakini pia ni auditor, niko Precision Air. Naomba mumpigie kura na bwana harusi jamani. Twende kazi namna hiyo, yes.
Kwa majina naitwa MC Magohe, by professional mimi ni accountant.
MC Mwangala.
Kwa majina naitwa MC Napacho,
Hilda by professional ni sales and marketing. Pimbi tafadhali. Kwa majina naitwa MC Rachel Events, by professional mimi ni mjasiriamali. Wajasiriamali mpo? Asante sana. Karibu.
Naitwa MC Mchola Events. Mimi ni mjasiriamali pia. Karibu.
Naitwa MC Amon, mimi ni chemist.
Kichokozo Plan.
Naitwa MC Lukinga, professional sina, lakini professionally mimi ni mchekeshaji.
Asante, asante. Naitwa MC Kato Kisha, asanteni sana.